Inawezekana wewe ni mmoja kati ya mashabiki wakubwa sana wa Chiku K na ukawa unajiuliza maswali mengi sana, kwa nini msanii huyu amekuwa kimya kwa muda mrefu bila kuachia ngoma yoyote, bila kufanya chochote kwenye industry ya muziki na vitu kama hivyo hapo. Lakini leo kupitia Enewz EastAfricaTV, Chiku amesema kwamba kilichokuwa kinamsumbua kwa muda mrefu ni kwamba ana ugonjwa wa moyo ambao huwaga sometimes unamsababisha asiweze kufanya baadhi ya vitu katika muziki. Lakini pia nikwambie tu kwamba hivi karibuni ameachia ngoma yake ambayo inakwenda kwa jina la Nje ya Mchezo. So leo kwenye Enewz anafunguka zaidi, mwangalie.
Kuna baadhi ya watu wanajua mimi nakuwaga na tatizo la moyo likanikamata tena, yani nikawa nashindwa jinsi ya kufanya, na kuna watu ambao walikuwa na taarifa nini, lakini video ilikuwa tayari, iko tayari nini. Nashukuru sasa hivi niko poa kidogo, nikaona nisogeze mzigo ya Mungu mengi, inaweza ikawa video ya mwisho labda au vipi, lakini yote kwa yote video iko tayari, watu waone. Na hayo mengine yanayosemwa ni kwamba lazima kila kitu kiendelee, lazima watu waje, lazima maisha yaende, sio kwamba kila siku kuna Chiku tu. Hata kabla ya Chiku kulikuwa na watu wengine pia. Kwa hiyo lazima wawepo watu wengine wa kufanya harakati hizi, kwa sababu haya ni maisha, hii ni kazi. Yeah.
Umeongea vitu viwili ambavyo mimi nitavichukua, nitaendeleza navyo kwenye hii mazungumzo yetu. Pengine umezungumza hii inaweza ikawa kazi ya mwisho, Mungu anaweza akafanya na kufanya. Unamaanisha nini? Kwamba inawezekana taa ikazimika wewe unakuwa?
Hata inazimika kwa mtu yoyote yule. Inaweza isizimike kwangu ikazimika kwako. Inaweza ikawa hii interview ya mwisho kwangu mimi na wewe, afu ile ngine.
Lakini wewe ndio umetia hofu kwenye maisha yako.
Hofu ni lazima. Lazima ujue kuna kifo, usijisahau na dunia. Lazima ujue kuna kifo. Watu wengi wanajisahau na dunia, ndio maana unaona yanafanyika haya mambo yanayofanyika sasa hivi. Watu wanasahau kama kuna Mungu, watu wanasahau kama kuna kifo. Kwa hiyo hichi nilichokizungumza sasa hivi hapa kitamstua mtu pengine, akaacha kile anachokifanya, akarudi kwenye njia iliyonyooka. Nikawa nimeokoa mtu fulani. Ama nimekuudhi?
Tatizo lako la moyo linasababishwa na nini?
Sijajua, ni tatizo ambalo ninalo muda mrefu tangu mwaka 2005. Tangu mwaka 2005. Tuna kawaida ya kusemaga kwamba ugonjwa wa ukoo, kwa sababu babangu ana tatizo hilo, babangu mkubwa alifariki na ugonjwa huo, babangu mkubwa mwingine pia hivyo hivyo, mamangu pia ana tatizo hilo. Kwa hiyo naona kama ni kitu ambacho kipo. Kwa hiyo sijui ni kwa nini tunasema tu amerithi ugonjwa fulani, unajua zile.
Pengine itakuwa interview moja kubwa sana na nzuri ambayo inaenda kuelekeza mashabiki zako. Ule ukimya wako unakuwa hauonekani kwenye game, ni masuala ya maradhi, sio kwamba wewe mwenyewe unapenda.
Sometimes ni maradhi na pia ni mi, unajua huwaga nasema kitu kimoja, muziki biashara, na biashara yoyote lazima iwe na uwekezaji, ushaelewa? Mimi sijapata mwekezaji kwenye muziki wangu. Ningepata bila shaka isingekuwa hivi. Yeah.
Hata ugonjwa wa moyo pia ungepungua kidogo.
Kidogo kama unavyosema, lakini sio sana. Kwa sababu ugonjwa wangu wa moyo hauletwi na stress ya muziki, labda mapenzi kwa mbali.
Unasema?
Hujasikia au?
Kama wewe mapenzi yanasumbua, sio?
Kaumbwaje kwani? Si wanasema tumeumbwa kwa udongo au imeumbwa na mbao? Usinifanyie hivyo bwana.
Unataka kuniambia shemeji anausumbua moyo kidogo?
Hasumbui moyo. Moyo hausumbuliwi na mtu yoyote ujue. Kwa sababu kupenda kila mtu anapenda, ushaelewa? Hata kunguru anapenda na mpenzi wake kunguru, njiwa, nani nani nani. Kwa hiyo hiyo ni kitu ya kawaida. Kawaida sana.
Nabaki kwenye pointi yangu ni kwamba pengine stress za muziki haziwezi kukufanya ugonjwa wa moyo ukapanda, ila kwenye mapenzi hapo mamangu hatari.
Inaweza ikawa hivyo. Afu wewe unaonekana unapenda sana mambo ya mapenzi, maana umeng'ang'ania hapo hapo tu, umeng'ang'ania. Na mimi nimefanya makusudi kutajia hivi vitu kwa sababu nimehisi tu macho yako yanaonyesha tu wewe mtu mpenzi penzi, ushubwada mwingi.
Kama wewe ukiniambia unasumbuliwa na mapenzi napata shida kidogo.
Ndio ujue kwamba mapenzi kitu ambacho Mungu amekiumba, yani kina nguvu kuliko hata bulldozer, unajua? Huu sio msosi ni starter, nishawafinya sasa napiga like Mo Salah. Nipo na moka na sijamoka kabisa, sijachoka kimuziki, nilikuwa busy kabisa na uhakika kila ndapotimba watasema tu.